Katika mji wa Missouri huko nchini Marekani limetokea tukio lililowashangaza watu wengi sana baada ya kitendo cha kufukua mwili wa mtawa aliyezikwa miaka 4 iliyopita na kukuta mwili wake haujaoza. Mwili huo ni wa mtawa aliyefahamika kwa jina la Wilhelmina Lancaster. Alikuwa ni mwanzilishi wa masista wa Benediktini wa Maria, Malkia wa Mitume na nyumba ya watawa. Alifariki Jumatatu ya Mei 29 mwaka 2019 akiwa na umri wa miaka 95. Mwili wake ulihifadhiwa kwenye jeneza na kupumzishwa kwenye makazi ya milele. Baada ya kupita miaka 4 jeneza lake lilipofukuliwa, mwili wa Lancaster ulikuwa haujaharibika. Katika mapokeo ya Kikatoliki ni jambo la kawaida kurejea kuhifadhi mwili baada ya muda fulani, lakini cha kushangaza ni kuwa walikuta mwili huo haujaoza licha ya kukaa kwenye jeneza kwa muda mrefu. Kitendo cha mwili wa Wilhelmina Lancaster kutooza kimezua gumzo kubwa na kuibua maswali mengi. Pia shirika la habari la Kikatoliki limesema kuwa kitendo hiko sio mara ya kwanza kutokea, kwani kuna baadhi ya watu miili yao hugoma kuoza, na katika Ukatoliki huamini kuwa miili ya watakatifu isiyoharibika ni ushuhuda wa kweli wa ufufuo na uzima.
Na hili unalifahamu?